Kwa je mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, niko nje ya studio, so kama utasikia kidogo kuna kelele za hapa na pale, basi naomba tuvumiliane kwa sababu nimetoka kidogo, nipo mbali na studio, lakini nikaona wacha nikusogezee kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunavyozungumza kwa sasa hivi, kitu kikubwa ambacho kinaendelea mitandaoni ni kuhusiana na issue ya Harmonize Konde Boy Mjeshi, kwa sababu tunaelewa leo ana jambo lake. Leo bwana, pale Serena Hoteli panaenda kuchafuka, panaenda kunuka, na kama ambavyo mimi nimekwisha kukuletea habari zangu waga sirudi nyuma, ni kwamba bwana leo kuna uvalishwaji wa pete, japokuwa tukio ambalo limewekwa ni hii inaitwa ni late lunch. Ni late lunch. Kajala and Harmonize late lunch, kwamba Kajala and Harmonize chakula cha mchana kilichochelewa. Lakini kiukweli ni kwamba pete ndo ipo pale. Leo ni siku ya engagement ya Kajala na Harmonize. Kajala anavishwa pete na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Sasa kwa sasa hivi bwana, kupitia akaunti ya Instagram ya Harmonize ameweza tena kuandika ujumbe mwingine tena hapa kwenye akaunti yake, na by the way ni kuhusiana na hilo tukio ambalo leo linaenda kutokea. Na hapa Harmonize anasema kwamba it's my big day, it's my big day. Anasema I'm in the big mood, turn up thing after the late big lunch. Anasema with my family, I can't wait, this one will be for everyone, meet me and my baby. Alafu akaweka pale kwamba hii ni akaitagi pale hiyo night club ambapo watakuwepo baada ya tukio la late lunch kuwa limemalizika. So anasema kwamba turn up thing after the late big lunch with my family, I can't wait, this one will be for everyone, meet me and my baby. Katagi pale hiyo night club tonight, pull up. Anasema I have been dreaming this moment for very long time. Alafu akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya watu. Umesikia hiyo jamani? Mjiandae mkao wa kula. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram, manake anawataarifu kwamba kutakuwa na after party ya hiyo late lunch. Kutakuwa na after party ambapo wataenda club, night club, wataburudika kule, na hii hapa amesema itakuwa ni kwa kila mtu. Itakuwa ni kwa kila mtu. Comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba Baba Paula on freak. Au mwingine akaja akasema my brother umeua sana. Kwa sababu kwamba we love you Harmonize. Kwa sababu kwamba Harmonize kama Harmonize. Kwa sababu kwamba my brother umeua sana. Kwa sababu kwamba it's your day big boy. Anasema so enjoy. Asa Konde going for everyone. Tembo. Au mwingine akaja akasema kwamba big bro. Anasema kwamba number one artist, the only musician never seen before. Kwa sababu kwamba all the best Tembo, tunakutakia kila la heri. Kwa sababu kwamba Konde boy as a Konde boy. Big up sana brother, how are you? Au mwingine akaja akasema wacha basi. Kwa sababu kwamba anasema Baba Paula tuko pamoja. Kwa sababu kwamba wewe ukiachana na Kajala tena usije ukaanza kutulilia lilia sisi. Mashabiki hao wanamwambia kwamba bwana, kija akaachana tena na Kajala Masanja basi asije akaanza kulialia mitandaoni. Kwa sababu kwamba oh yeah. Kwa sababu kwamba Konde Gang, Konde Boy for everybody. Kwa sababu kwamba jeshi as jeshi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kumbe Save With Life mlikuwa wote. Du. Mwingine akaja akasema kwamba kwa mabegi OG visit page yetu. Okay. Kwa sababu kwamba Konde Boy usiku mnene. Konde Boy for everybody. Mwingine akaja akasema yao yao. Kwa sababu kwamba kitu cha Jamaica kabisa hicho. Kwa sababu kwamba mshamba sana we fala. Kwa sababu kwamba weka na ulinzi wa kutosha please Harmonize, ili wasije wakamchukua mrembo wetu. Kwa sababu kwamba baba kama baba. Kwa sababu kwamba mji unasimama leo. Ongea akaja akasema sawa tutakuja Konde Boy. Kwa sababu kwamba tembo as tembo brother, ndo uandike na herufi kubwa kubwa, kweli ni maamini mapenzi anakupelekesha. Kwa sababu kwamba akaona andike kwa akaona akiandika kwa herufi ndogo ujumbe hautofika. Kwa sababu kwamba yeye bwana ndio inapaswa iwe hivyo ili watu msivae miwani. Kwa sababu kwamba yeye bwana ujumbe hautofika kwa herufi ndogo. Huyu mwingine akaja akasema haya bwana WCB wenzangu, sijui wana hali gani huko aliko. Kwamba bwana WCB sijui ana hali gani huko waliko, kwa sababu hali ni mbaya kweli kweli.
Hali inaonekana kwao kidogo itakuwa si shwari. Kwa sababu kwamba I wanted to let you know that I truly appreciate you. You have always been there. You have always been there whenever I have had a doubt, worries, question, whatever it might be. What more could ask for? Thank you so much. Okay, hawa naona wanatoa hapa matangazo kwa sababu kwamba haka kajamaa bwana kila siku kanazidi kutoa heka heka. Huyu akaja akasema kamefanyaje kwani? Anasema kwamba uliitwa huku, acha shobo zako peleka huko. Huyu mwingine akaja akasema ulitaka afanyeje labda. Kwa sababu kwamba wow, nasikia harufu ya biriani kwa mbali kabisa, Bakhresa namba liwani. Kwa sababu kwamba baby, hii ni lugha hapa, Anasema kwamba hii lugha hapa kuna mtu kaingilia kati. Mwingine akaja akasema kwamba kwa matatizo ya afya, kwa sababu kwamba du, kwa nini vijana wengi bado wanaishi kwa wazazi wao ili hali umri wao unaruhusu kabisa kupambania maisha yao. Njoo tushauriane katika ukurasa wangu jinsi ya kufanya nini ambacho utakifanya ili uchukue hatua. Anasema kwamba utanipa asante baadaye. Huyu mwingine akaja akasema kumbe mwamba picha ulihifadhi na kukubali sana, nakumbuka location ya Kajala na Twiga hiyo. Kasa kwamba usije kutupa gari kama Kajala office, usije Okay, huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mkuu Harmonize naomba haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sema na bibi yako yule naye baby. Kwamba sema na bibi yako yule sio baby. Few. Mwingine akasema kwamba jeshi kama jeshi. Watu wanasema Kajala ni mkubwa kwa Harmonize, lakini mwamba ndo hivyo kashapenda na mambo yanaenda. Siku zinaenda, siku zinasogea. Watu mnaweza mkasema kwamba jamaa sijui nini nini, jamaa sijui nini nini, lakini ndo hivyo mwamba anazidi kupasua maanga. Kwa hiyo nyewe mnabaki tu mnaongea hivyo, lakini mwamba yeye anazidi kusonga mbele. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.